Hello, hello, hello rafiki, asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Next Level Mentality. Ni wiki nyingine tena na tuna episode nyingine kabisa mpya ambayo tunaendelea nayo wiki hii. Endelea kuwa mwanafunzi bora, karibu darasani tujifunze. Naamini itakuwa ni wiki ya baraka na itakuwa ni episode yenye kukubariki wewe na maisha yako na yenye kukupa ufahamu bora kabisa wa neno la Mungu. Karibu darasani, karibu tujifunze. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kumkaribisha mwingine pia. Usisahau kusubscribe, like na kucomment pale ambapo unaona umebarikiwa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Leo nani anatuombea? Leo sijisikii kuomba kabisa. Naona mtu mmoja ajitolee kuomba hapa kwa ajili ya session ya leo. Hakuna mtu ataedit maombi yako. Omba tu umerelax kama unaongea na baba yako.
Asante.
Sawa, karibu.
Tuombe.
Yeah.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa upendo wako kwetu. Tunalazimisha jina lako.
Yes, Lord.
Na muda na wasaa kama huu tena jioni ya leo tutakuwa tumekusanyika mahali hapa kwa minajili ya kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu katusaidie tukapate kuelewa yale ambayo tunafundishwa na mwalimu wetu. Roho Mtakatifu kamsaidia mwalimu wetu akaweze kutufundisha sawa sawa na mapenzi yako. Tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Yeah, so tunaendelea na introduction to salvation, God's plan for salvation. Specifically tulikuwa tunatembea na mambo ambayo tumepokea katika wokovu. Cha kwanza tulisema nini? What have you received in salvation? Kuhesabiwa haki. Tuliamua kuziarrange ili kwa ajili ya understanding, systematic, eh? Tusema we are justified and righteous. Tumesamehewa dhambi na tumehesabiwa haki na sisi ni wenye haki. Alafu ya pili tukasema sanctified and holy. Tunazungumzia sanctification, tumetakaswa na kuoshwa, kuoshwa kabisa. Alafu tukaenda juzi tukajifunza mwamini anao msamaha wa dhambi. A believer has forgiveness of sin. Neno has ni muhimu sana pale. Ownership, si ndio eh? Yeah, kwamba tunao msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tulipita kwenye sehemu nyingi ambayo leo nataka nipite mistari kadhaa tu, tutasoma tu kwa ajili ya kukumbusha, lakini the things that we know kabla tuingia ya leo ambao ni mwamini hana hukumu ya adhabu. A believer has no condemnation. Lakini tutapita kidogo tu mistari ambayo tulipita wakati tunajifunza msamaha wa dhambi. I like repetition a lot kwa sababu ya hatutaki kubaki kwenye assumption, si ndio eh? Yes, tutapita mistari kadhaa ambayo na sukuma kabisa moyoni mwangu kwamba let's go through them. Tunakumbuka kazi ya Yesu, tusema tunaye mwombezi, eh? Hilasmos, si ndio eh? Akipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kwenye waraka wa kwanza Yohana 2:1-2. First John 2:1-2. Nasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Neno mwombezi pale ni muhimu sana. Kiingereza anatumia we have an advocate with the Father. Na angalia anachowaonya, you guys should not sin. Mtu mmoja alikuwa amesema siku moja akasema usimhakikishie Mkristo mchanga kwamba amesamehewa dhambi, maana anaweza akaanguka. Kwa nataka umwambieje? Wewe ukizingua tu Mungu anakuzingua. Lakini Paul kwenye waraka huu wa Yohana, sorry, Yohana kwenye First John alikuwa anaandika for believers. Lakini kwenye hao believers alikuwa ana address immature believers na mature believers. Ndio maana ametumia sana lugha ya watoto, akatumia vijana, akatumia wazee. Practically he was not talking about age set. He was not talking about age set. No. Kwa sababu waliokuwa wanaandikiwa hapa ni watu wazima, sio kwamba hii barua ichane kidogo, sehemu ya kwanza wape watoto, na walikuwa wanazungumza. Ndio maana akamwambia watoto nawaandikia kwamba msitende dhambi. So that's what you say to a new believer. Akasema okay, wewe unafikiri akili ya mwamini mpya inapokuja, hata wewe uliposikia tu ondoleo la dhambi, you ask the question, what if I sin? A grown up believer, matured, haulizi vipi kama nikitenda dhambi, kwa sababu conscience yake imeenda beyond kutenda kutotenda dhambi. Unajua kwenye maturity, immaturity, katika uchanga ndo watu huwa wanauliza vipi kama nikitenda dhambi. Lakini mwamini ambaye amekomaa haachi kutenda kitu au kutotenda kitu kwa sababu ni dhambi au si dhambi.
That he has gone far beyond that. Anatembea zaidi kwenye mapenzi ya Mungu, ambayo mapenzi ya Mungu sio kutokuwa na dhambi au sio dhambi. Kwa mfano, Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 8 anaandika juu ya kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. You know, kwa Paul that's not even a big issue. Kwa a mature believer, weza imetolewa sadaka kwa sanamu au sijui kwa nani, anaweza akapita akakata akala fresh tu na maisha yakaendelea. Lakini for immature, conscience yake bado haijakomaa. Kwa hiyo akila itamwathiri kwa sababu yeye anaamini ya kwamba still ana conscience ya kwamba there is a power of darkness ambayo inaweza kawa nguvu juu yake. Kwa hiyo akila itamwathiri. Paulo akasema ijapokuwa mimi nikila haiwezi kuniathiri na si dhambi, lakini kama mtu mwingine ataathirika na hiyo, I stop eating. Umeona eh? Kwa ajili ya yule mtu mwingine. Kwa walking in love is far above is it a sin or not sin. Umeona eh? Unajua wakati unajiuliza haya maswali, kwa mfano which is mentality ambayo inakuwa imposed na kuishi katika sheria. Katika sheria mara nyingi unawaza is it a sin or not sin. Umeona eh? Kwa mfano sheria inakwambia usizini, ila inaweza it doesn't empower you kumletea mke wako au mume wako zawadi. Hivi hivi ni mke analeta zawadi au mume analeta zawadi? Wote. Ila lakini inaonekana hivi, umewahi kusikia mwanaume anadai zawadi ya Valentine? Ah, hiyo nzito kwa kweli. Lakini nani ambaye anajisikia kama hajatendewa haki asipoletewa zawadi wakati wa Valentine? Wote tunajua jinsia gani. Mi sisemi, watajaza wenyewe. Lakini sijui kama naelewa eh? Lakini inawezekana huyu mtu azini, haibi, afanye okay, lakini ile tu ya kwamba there is love, there is a move ambayo inaweza akamfanya huyu mtu afanye something extra. So love can itself lead. So even if there is no sin, but love operates beyond sin. Si ndio eh? Kwa hiyo kusema tunaenenda katika upendo, kuna namna fulani huyu mtu ana act tofauti na haulizi is it sin or not sin. Umeona eh? Kwa hiyo kwa nini kwa nini kuna vitu vingine sivifanyi? Though if hata nikifanya haziniondolee wokovu, hazinipeleki jehanamu. Now it is far beyond sin, kwa sababu sin is no longer a problem to a believer. Sin has been dealt in the body of Jesus Christ. Lakini how should I walk? Mtu mmoja akasema bila sheria nitaishije? Mwaka 2019 wakati naanza kufundisha kwamba we are not under the law, mtu akasemaje, mimi nini kitakachoniongoza nisiendelee kukosea kwa sababu nimezoea kuwekewa mageti. Ya kwamba if you do this matatizo ni haya, ukifanya hivi matatizo ni haya. Anasema love is itself a guide. Kwa sababu love does not do wrong to another person. Kwa tayari haiulizi kama ni, kwa sababu kuna Wakristo leo hawatendi dhambi kwa sababu wanaogopa jehanamu. Haki ya nani jehanamu ikifutwa waendi makanisani tena. Wakisikia kweli wakapata mstari unaonyesha kwamba jehanamu haipo na haitakuwepo, you'll never see them in church. It means love is a better guide than fear. Na ndio maana kwenye First John, labda tufungue haraka 4:17 na 18, uone ya kwamba love is a perfect guide. Inaondoa hukumu lakini yenyewe inaongoza. It leads kabisa. It leads kabisa. Kwa naweza nikawa free from fear lakini I can still do good things. Sio kama unaelewa eh? Kwa hiyo mtu anafikiri tukiwatisha watu sana ndo watakuwa wema. No. No. Na ndio maana kuna wengine katikati yetu waliokoka zaidi ya mara 7, kila mkutano ukija wanaokoka. Kwa kila mkutano ukiinflict fear wanakuba sikuokoka vizuri na waokoka tena. Eh? Tukishindwa kuambia waokoke tunasema rededicate your life to wanakuja sana, anarudia tena, mimi ni mwenye dhambi. Miaka yote unasema wewe ni mwenye dhambi. Kuna mhubiri sitamsahau, kila mwezi wa 12 alikuwa anakuja shuleni kwetu. Form 1 mpaka form 4 niliokoka. Sababu kila akija anapiga Ufunuo na Danieli. Sasa vile vitabu vikipigwa namna fulani, ha. Angalia, umeangalia TV, amekuambia zile TV ndani kuna Freemason. Ile ni channel ya shetani, anavuta ubongo wako. Nikasema nishavuta ubongo, kwa hiyo naanza kutubu. Yaani nimeteswa ndugu zangu na hawa watu. Hem, soma hiyo kwenye First John 4:17 na 18.
Inasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu.
Katika hili unaona hilo Pendo limekamilishwa kwetu.
Ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Umeona kazi ya pendo linakupa ujasiri even siku ya hukumu. Alafu asemaje?
Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
And he's talking about Jesus, eh? Kwa tayari anasema kama Yesu hawezi kuhukumiwa that day, maana yake hatuhukumiwi. Kwa sababu unajua Yesu amefanya kitu ambacho kama alitakiwa kuhukumiwa, huwezi kumhukumu. Unajua kwa nini? Sababu penalty zote amebeba. Sasa mtu akirise wakati amemaliza kulipa, yuko mtaani, kwa kosa lile lile huwezi kumrudisha ndani. So Jesus died for our sin, si ndio? Eh? Na akalipa, anaitwaje hivi? Ile requirement ya sentence, he went all of it. Sababu mshahara wa dhambi si mauti. He took all of it. Kwa alisave requirement ya sin ambayo ni mauti. He served to the best. Alafu akarise up as I did it, I won, I'm here. Kwa kama akisimama akiambiwa, hey, unatakiwa kuhukumiwa, anasema no, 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 I paid everything. And yet he went for us. Kwa basically tunaonekana tumelipa kila kitu kwa sababu tuko ndani yake. We carry his identity. Kwa hiyo ndio maana tunaposema hatuna dhambi, sio bragging kabisa. You are standing in the position of Jesus because he stood in your position and then he paid everything. Hiyo ndo maana yake. And ni sawa na kusema askari wetu tumewatuma wakaenda Kenya. Kenya walikuwa wanatusumbua, mfano hii jamani ya ajabu. Wakaenda wakapiga pa pa pa, wakaichukua ofisi ya Ruto nini na nini, wakaiteka nini na nini na nini, alafu wakarudi wazima. Tukasema kuanzia leo Kenya iko chini ya utawala wa Tanzania. Umeona eh? Alafu alipofika pale, like everything is done. There is no more war. They did what is required. So everything is under control. Kwa hiyo tukisema tena tuko utawala wa koloni la Kenya, haiwezi ku make sense. Kwa sababu everything required has been won na askari amerudi mzima. Kwa Yesu alikuwa kama askari alienda vita kwa ajili ya dhambi zetu, and then he came back victorious. Every requirement of sin were put upon him, which is death. Sasa ndio maana siku zote mshahara wa dhambi sio kilio. Hata kama unalia, lia, ukimaliza mwamini Yesu. Kwa sababu it didn't require machozi. Machozi yalikuwepo kabla Yesu hajaja. Tungemwaga tu machozi. Sema ndugu zangu, kadri mnavyolia ndivyo moyo wa Mungu unavyolainika. Requirement ya dhambi ni death. Na Yesu akafa. Kwa hiyo he appeared without sin after resurrection. So he does not appear, hakuappear without sin resurrection. He appeared without sin because he won victory against sin. Kwa basically a believer has won against sin because he is in Christ. Kwa alivyo ndivyo alivyo katika ulimwengu huu. Ndivyo tulivyo. Is Jesus sinless? Yes. Are we sinless? Yes. Did we do anything? The only thing we did was to believe in him, trusted his job, his work, his job description. He died for our sin. Simple as that. Does it sound too good to be true? Yeah, but it's true. Umeona, eh? So that's a very amazing things about Christianity. Now, nasikitika sana. Naomba niseme leo. Now, actually, let me say, I heard a preacher say Paul was preaching lies when he said we are saved by grace alone through faith. Akasema, that's heresy of Paul. Nikasema, now that is Christianity, but all Christianity is heresy. If that's the case. Yeah. Now, kwa hiyo, tuko wapi? Kwa hiyo Mkristo mchanga ana, kwa sababu ametoka kwenye sin, dealing with sin conscious. Hayo ndo maswali yake basic. In fact, siku uliposikia injili, angalia maswali tunajiulizaga, vipi kama mtu akikosea sasa? Sababu hayo ndo maswali ambayo ni ya utoto. Ndiye ameanza kuisikia injili. In fact, kama umewahi kuhubiri injili, kama mtu hajawahi kukuuliza vipi kuhusu dhambi, mbona kama unarahisisha dhambi, hujahubiri injili. So Paul aliulizwa kwenye Warumi 6 mstari wa kwanza akasemaje? Je, tutende dhambi basi kwa sababu neema ipo? Kwa kama watu hawajawahi ku raise equation like it's like you are giving people a license to sin, hujahubiri injili. Now from there you start dealing with the work of Christ, which is in the believer right now against sin, because he's already won. Kwa hatujafika hapo, haujahubiri injili. Paul did that. Na kwenye nyaraka zake amekuwa akielezea hivyo. Ndio maana kwenye Waefeso 2:8 hadi 9 ilibidi akomae na kuongezea 10 pale. Amesema Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Actually huyo mhubiri alisema hiyo ni heresy. Alafu how can that be heresy wakati amebalance in the next verse? Anasema kwa maana mliumbwa katika Kristo mtende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangia awali, tokea awali mpaka kwamba muenende nayo. Kwa ameelezea mwenendo pale pale mbele. Kwa huishi tu 9, unaendelea na 10. Created in Christ, created unto good works, not for good works, not by good works, unto good works. So this is a walk from the new nature which is Christ-like. Kwa anapokuja kuongea na watoto hapa anasema, na watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Hiyo ni kuhakikishia nafasi. Neno mwombezi pale sio Yesu anafanya maombi, Baba waangalie. Kiswahili kimekosa a good msamiati. Neno pale ni advocate, ambaye a person who stand as a mediator or between. Na ndio maana chini akasemaje, mstari wa pili, akamwita Yesu Kristo mwenye haki, ambaye hapotezi haki yake. That's his identity. Na ndiye kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Neno kipatanisho pale ni hilasmos. Hilasmos, ambayo ni sadaka iletayo utakaso au kinachosimama kati ya mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. So actually Yesu ndo mediator kati ya mwanadamu na Mungu. Sawa eh? Sawa. Okay. Alafu anasemaje? Ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu. Akasema wala si kwa ulimwengu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa ulimwengu wote. Kwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, lakini haina maana ulimwengu wote umepokea ondoleo la dhambi. Ina maana wengine kwa sababu hawajaamini, they don't have. Not because God is not giving them, because kuna action kwenye faith which is believing, trusting another for your own works. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwenye Waebrania 2 sasa, sorry, ambayo nilisema tupitie kidogo, 10 hadi 12. Waebrania 8 10 hadi 12. Nilisema 2? Oh, ni 8, sorry. Waebrania 8 10 hadi 12. Kwa naangalia 2 hapa. Anasemaje? Maana hili, au nimefika mwenyewe. Maana hili ndilo agano nitakalogana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zao katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. This is the leading ya Roho wa Mungu ndani ya mtu. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua. Akasema tangu mtoto wao, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa maana nitawasamehe. Nataka nione hii 12, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. This is a declaration by God himself kupitia nabii Yeremia. Hii ameitoa kwenye Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34. Nitawasamehe. Na ukiangalia maneno hapa nita, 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 haionyeshi nafasi ya mtu mwingine kwenye ile agano. Ukisoma tu hili ndilo agano utakalo agana nao, anasema nitawapa, nitaziandika, nitakuwa. Unaona eh? Umeona eh? Sawa, nitawasamehe, sitazikumbuka. Kwa maelekezo ya utendaji amejiwekea yeye mwenyewe. Sawa eh? Ya, katika hili agano dhambi na uovu wa mwanadamu haukumbukwi kwa sababu ya kazi ya Yesu. Katika agano, tungeita agano la Kristo, si ndio eh? Agano la Kristo au katika kazi ya Kristo. Sawa eh? Chini ya sheria kumbukumbu la dhambi lilikuwepo, ambao tumekuwa tukisoma kwenye Waebrania 10:3 hadi 4. Anasema lakini katika dhabihu hizo which is za wanyama liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kutofautisha hili halina kumbukumbu la dhambi. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Ina maana damu ya mafahali na mbuzi zilikuwa hazina cover for a while. Damu ya Yesu au dhabihu ya Yesu inafanya nini? Inafanya remission. Inaondoa dhambi. Sawa eh? 10:10 Waebrania anasemaje? Katika mapenzi hayo, ukisoma juu yake anazungumzia kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara ngapi?
Mara moja tu. Kwa Yesu hafi kila siku, makondoo alikuwa anatolewa kila wakati, kila mwaka. Kwa hiyo ni kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, na ameongeza neno tu as emphasis. Jesus not going to die every day. Si kila mwaka kama sadaka za wanyama. 11 anasemaje? Na kila kuhani husimama. Nikisema hili neno husimama, stands, ni muhimu sana. Husimama akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara ngapi? Mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu Yesu sasa alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu ngapi? Moja, ambayo ina effect muda gani? Idumuyo hata milele. Aliketi. Kumbuka tulisema chukua, alisimama. From standing to sitting. Kwa nini wale walikuwa wasit? They can't sit because they are not doing perfect job. Si ndio? Ni kama vile unasafisha kitu inakuwa safi forever, lakini ni kama vile ukimleta mtu akiwa mfanyakazi akisafisha nyumba mara moja haisafishwi tena. Lakini kama ataendelea itachafuka, inabidi aje kila siku, sababu kila siku inachafuka. Lakini when it's come to sin, Jesus sat as. Kwa hiyo makuhani walikuwa wasimami, kwa sababu wakati unafikiri umemalizana na Ivon, namuona kesho Rosemary anakuja na kondoo. Huyu unajua sasa ashazingua. Wakati unakomaa na Rosemary na wengine waliokuja siku hiyo, unamwona Godson kesho kutwa anakuja huyo na kondoo.
Na unga wa efa.
Unga wa efa. Kama ana kitu unaona amebeba unga.
Unga huo.
Huyo. Huyo. Hatujakaa vizuri, Jumapili tunamuona Eric anakuja na njiwa huyo. Huyo kamshikilia hapa. Kwani umezingua nini? Wewe niache tu. Tunafikiri tumemaliza Jumatatu. Unajua umechoka kunani? Kutakasa na kunyunyiza damu pale na kumwaga majivu pale kwenye kiti cha rehema, kwenye hilasterion pale kiti cha rehema. Unamwona Mama Helen naye anakuja. Huyo. Huyo. Kabeba nini fahali, kachukua ng'ombe wake mkubwa hivi, kamshikilia na kamba, ng'ombe asiye na madoa huyo.
Sio na mawaa.
Mama umezingua nini? Anasema wewe acha tu. Hajakaa hapa, tunakuja mtu mwingine huyo. Mwaka mzima hakai. Inabidi asimame wakati wote.
Walikuwa hawapumziki.
Ila waheshimiwa walikuwa wanazingua.
Unapumzika wakati ukizingua unakuja na dhambi ya kusafisha mwaka ujao. Kwa sababu walikuwa hawawezi kuja, Waisraeli walikuwa ni wengi. Kwa sababu hii procedure lazima ifuate ya kuchinja yule kondoo. Hachinjwi ovyo. Kuna maneno ya kusema, kuna sehemu za kukata. Yaani unakatia kuanzia wapi? Na wewe kuna procedure ya kuweka mikono. Umeona? Na unajua mpaka kuteketeza inafanyika, na majivu yanachukuliwa yanapelekwa kwenye kiti cha rehema, na damu sio majivu tu, na damu inanyunyizwa, na kwenye kuchinja procedure ipo. Yaani kama vile ng'ombe wa Kimasai. Unajua ng'ombe wa Kimasai achinjwa ovyo ovyo. Masai wana procedure za uchinjaji wa ng'ombe, sio kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kula tu. Yeah. Braza wangu mmoja alizinguaga ng'ombe alikuwa amekufa, akafikiri huyu aliyekufa kibudu haina shida. Akachinja ovyo. Akala shingo. Alichajiwa ng'ombe mzima. Ili achinje tena, procedure. Wazee walikuja pale wakakaa, akasema huyu alikufa na dawa. We, naomba shingo. Anayo. Ibidi atafute nyingine achinje vizuri. Sasa hiyo ina procedure kabisa. Wamasai kidogo wanafanana na Wayahudi kwenye procedures. Yaani hata mambo the way they treat women culturally, sio. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo ni procedure uchinjaji. Ni kama yule kondoo wa sadaka. Si unajua kondoo wa sadaka? Kwanza unakula umesimama. Zote ni procedure. Ulaji ule kondoo nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni issue nzito Wayahudi walikuwa wanapitia. Wayahudi walikuwa wanapitia. Kwa zile procedure huwezi kuona, yani unaweza ukakula masaa 5 una deal na dhambi ya huyu mtu mmoja. Unaona? Ndio maana hekalu lilikuwa limechangamka.
Na kuna nyama ilitakiwa nani kuhani ale, si ndio?
Kuna nyama za kula pale, kuna sehemu alikuwa anaambiwa wachukue. Kwa hiyo yuko pale unafuata hili na nini, na unaingia pale kwa ajili ya dhambi za watu. Na kule walikuwa hana wakati na usalama wake.
Napo anaweza kaingia na
Na anaweza akaingia kafa asipofanya procedure ile vizuri. Kwa akiingia anafungwa miguu.
Akikosea na yeye mwenyewe. Kuna kukosea naye katika procedure ya kuingia mle ndani.
Procedure si hivyo. Sheria ni master. Yaani kusikia mtu anasema niko chini ya sheria, huu kubongo. Na makanisa yetu hapa, kwani kuna kanisa kama hekalu kwanza hapa Tanzania? Unajua neno madhabahu? Neno madhabahu ni mahali pa kuchinjia.
Hakuna madhabahu hapa Tanzania. Procedure ya kutengeneza madhabahu ni konki, ni ngumu. Ni kusema panda pale madhabahuni. Wapi madhabahuni? Pale anaingia kila mtu. Unaingia na viatu umetoka nao wapi sijui. Yaani wewe umetoka chooni
Mama anakwambia shika madhabahu, anasema pia shika.
madhabahu, unachukua madhabahu unaweka 10,000. Unajua madhabahu ya madhabahu. Madhabahu yawekwe 10,000. Madhabahu anawekwa kondoo. Na mahekalu yalikuwa yanajengwa sehemu ya kuweka wanyama na procedure zake. Nobody is living under the law huku Tanzania. Tunajilazimishaga tuonekane tuko chini ya sheria. Lakini hamna. Hamna. It was so horrible and hard. In fact, Paulo anaandika kabisa, ndugu zangu, sheria ni noma. Anasema sheria ndio iletayo hasira. Maana kazi ya sheria yenyewe ni kufunua dhambi, sio kutibu. Ni kufunua dhambi. Kuhakikisha kwamba nyinyi wote mnajiona vimeo na mnamhitaji Mwokozi. Ila sasa watu wanafanya nje sheria ili waonekane wanashika. Wanaishika kinafiki. They take parts ambazo wanaweza kuobey. Yaani kama mtu akiweza kushinda kula nguruwe, akiweza kufanya nini, akifanya hivi anajiona anashika sheria. Lakini msengenyaji, wewe shika yote uone. Usimshuhudie jirani yako uongo. Haya. So practically nobody is living practically under the law. Naona. Na kwenye hekalu kulikuwa na malaika kabisa anahusika kule ndani, ambao ukizingua anakuchinja. Hana cha mswalie mtume wala nabii. Tena kabisa waliambiwa huyo hamsamei mtu.
Eh?
Ya, kwa sababu kwenye sheria hakuna msamaha, ni wewe. Kwenye Warumi tusome Warumi 10 asemaje? Atendaye hayo ataishi katika hayo. Mungu hahusiki, ni namna wewe unavyofanya. Yaani ukipatia ndo unabarikiwa, ukikosea ndo unalaaniwa. Kwa hiyo sio Mungu anafanya, ni you working for your way. Lakini you work out for yourself.
You gain by yourself.
Kwa hiyo ukitaka blessing you do. Ukichemsha pia.
Responsible.
Ndo maana ukiishi chini ya sheria huwezi kuwa na amani, kwa sababu huna uhakika with your next move. Unaona? Kwa hata kuhani hana uhakika kama akiingia atatoka. Na ndio maana akiingia kule ndani anavalishwa na kokoro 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 kokoro. Unafahamu bells? Wanavalishwa bells kabisa, wanafungiwa bells huku. Huku kwenye makanisa yetu tu haya yanaonekana kidio yako high churches. Yanafunga hizo na nini, uongo tu. Hatuna mtu aliyewahi kufa hapa. Hamna mtu aliyewahi. There is no even those angels. Hawapo. Hawana mandate ya kuingia kwenye nyumba kama hizi. Hawana mandate. Hizi nyumba tunazojenga sisi kama tunaitwa high church, alafu mtu anaingia na chetezo.
Ile ya.
Wajaribu kufanya kama ile Yerusalemu. Vumbi. Vumbi. Kiko tunavuta tu watu hivi, vuta tu. Mtu tunatishiwa hapa na kushiriki meza ya Bwana kwa namna isiyo sawa.
Mchake gogo.
Wakristo wangapi wasengenyaji wanakuja wanakunywa meza ya Bwana pale? Ile meza ya Bwana sio yenyewe. Sasa jitafakari nafsi zenu. Mbona waongo wengi tu waongo tunakunywaga na hatufi?
Ndio hapa sasa.
Anasema jitafakari, jipambanue, pambanua. We are not living under the law. Hata kwa pinchi moja ya 10 ya law. We are not living under it. That's why, thank you Jesus for Christ. Hiyo ngoma ilikuwa nzito. Kupractice hiyo ngoma ilikuwa nzito. Ndo maana Petro kwenye Matendo ya Mitume 10 alisema sio sisi wala baba zetu waliweza kuishika. Kwa Petro alikuwa very honest. Akasema hii ngoma wote tulikuwa tunazingua. Na Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi kabisa, ninyi hamuifuati sheria. Ninyi hamuifuati sheria. Akasema mambo mengi sana mnaiacha ya sheria. Hasa mambo ya msingi walikuwa wanayaacha. Mercy, mambo ya adili, mambo ya huruma walikuwa hawafuati. Na hiyo kwenye sheria, lakini they don't see it kwa sababu they take upande wa nini? Sheria ya dhambi na mauti. Hawaioni Musa akisema sheria ya roho wa uzima with the same books of Moses. Tukichambua huko mbele two kinds of laws tutaiona hivyo. Umeona? Kwa hiyo Yesu hasimami kila siku akifanya ibada. Alifanya mara moja akafinit, akafanya. Ndio maana inaitwa the finished work of Christ. Unajua haya maneno? Finished work ni actually kutoa dhabihu yake. Na unajua tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale chini ya sheria. Maana yake katika Agano Jipya Yesu ndiye kuhani, alafu dhabihu ndio yeye mwenyewe. Kwa kuhani anajitoa yeye mwenyewe. Kwenye Agano la Kale kuhani anatoa dhabihu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengine na kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo inabidi aanze mwenyewe. Ajitakase kabla ya kutakasa wengine.
Yeah. Kwa Yesu amemaliza, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, tuseme amemaliza kazi yake, ameketi. Kwa this the nature of Christ now is seated saying my work is finito. Na anasimama, anaketi kule kama advocate kwamba anyone who believes me is get into God's rest. Anaingia katika pumziko la Mungu milele. Ndio maana ya pumziko la Mungu. Nobody who is trying to get God's attention by good deeds. Christ gotten it. Kwa Yesu amepatia ili tusijitahidi kupatia. Sawa eh? Hiyo ndo kazi aliyofanya. Kwa hiyo dhabihu moja idumuyo hata milele amewakamilisha hawa wanaotakaswa. Kwenye Waebrania 9:13 na 14. Hizi ni recap tu. Waebrania 9:13 na 14 angasema maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu takasa hata kusafisha mwili. Basically anazungumza ile hali ambayo walikuwa wanajiona hawana dhambi kwa kitambo, inaitwa hali ya mwilini. Basi si zaidi sana damu yake Kristo, si zaidi sana damu yake Kristo. Maana this is more powerful, eh? Damu ya Kristo ni more powerful, eh? Anasema ambaye kwamba, angalia anavyoita, Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Angalia Yesu Kristo anavyoitwa, Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu. Mstari wa 14, kuwa sadaka isiyo na mawaa itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa ibada kamili au ibada halisi inapatikana ndani ya mtu ambaye ametakaswa na dhabihu ya Yesu Kristo. Ile ina uwezo wa kusafisha mpaka dhamiri, conscience. Mtumishi, unaona ni nzito, eh? Inasafisha mpaka dhamiri. Ndio maana wakati wa discussion na yule mwanamke, nafikiri tuliongea na Eric siku moja, yule mwanamke na Yesu walizungumza juu ya ibada. Yesu akaanza, nataka iwashwe. Walizungumza juu ya ibada, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unajua Yesu akasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni zao la nini? Kuwa na roho wa Mungu ndani yako. And basically mtu akiwa na roho wa Mungu maana yake nini? Huyo mtu lazima awe mtakatifu. Sababu kwa Wayahudi na Wasamaria ambao kidogo wana concept za sheria, roho wa Mungu kuwa ndani ya mtu ni kitu kizito. Kwa sababu Yesu anasema Yahweh ambaye hata kumwandika jina lake wanaogopa, eti anakaa ndani ya shemeji leo. Maana yake wanataka kusema shemeji ni patakatifu pa patakatifu, the holiest of holies. Maana yake ndio maana unapohubiria, ukiwahubiria Wayahudi msamaha wa dhambi wakaelewa, ni rahisi kuwahubiria kukaliwa na roho. Kwa sababu the reason wana reject ya kwamba Mungu anakaa ndani ya mtu ni kwa sababu God is so holy. Hawezi kukaa katika moyo wa mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni mchafu. Kwa lazima wahakikishie ondoleo la dhambi. Sio kwamba Mungu ameanza kusamehe dhambi Yesu alipokufa. Hii ni demonstration how God forgives. That God has already paid for what is blocking you. Sin consciousness. Kwa hiyo dhambi, kazi ya Yesu Kristo mojawapo katika dhabihu yake ni kufanya nini? Kusafisha mwanadamu na sin consciousness. Umeona eh? Ndio maana katika uchanga mtu anawaza is it sin or not sin? Kwa sababu sin ndio inayotawala. It's not the love of God. The love of God become the master of the life of a believer. Maturity will ask, am I walking in God's love or God's plan? Sawa eh? It's not, is it sin or not sin? Is it sin or not sin? Is it sin or... Kwa kuna vitu vingine hata sio dhambi, lakini you ask, is it the will of God now? Should I do it or not do it? Umeelewa maana yake? Yeah. Kwa hiyo anaitwa Roho wa milele alijitoa sadaka isiyo na mawaa. Inasafisha dhamiri kabisa. Kwa tunasema tunaweza tukaconclude kusema roho dhambi huondolewa au husamehewa kwa nini? Kwa imani katika dhabihu ya nani? Ya Yesu Kristo. By faith in the sacrifice of Jesus Christ. Katika agano hili la Yesu Kristo au la Kristo, Mungu hana kumbukumbu la dhambi na uovu. Kwa nini? Kwa sababu dhabihu ya Yesu Kristo ni bora kuliko ya wanyama. Sawa eh? It does not only cover sin or the multitude of sin, but also remove the sin conscious from the believer. Sawa eh? Kwa mwamini alivyo Alivyo kwa sasa baada ya kumwamini Yesu Kristo amefanya nini? Amesamehewa. Kwa hiyo status yake akikuuliza vipi kuhusu dhambi zangu, nimesamehewa. Ndio maana kwenye nyaraka Paulo anaandika kwa kustate like a deal done, not something a believer is receiving. Kwa hiyo concept ya watu wengi wanafikiri we receive sin every day when we confess. Lakini confession is not what God uses to give us forgiveness of sin. It's a work of Christ. And kazi ya Kristo haipokelewi kwa confessing sin, inapokelewa kwa kuamini. Na kuamini, kuamini kila siku, unaamini mara moja. Sema, Yesu jana nilikuamini lakini leo nataka kuamini. Angalia kwenye Waefeso 4:31. Paulo anaandika kwenye waraka huu, ana state hali ya waamini kuhusiana na dhambi na msamaha. Anasemaje? Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane. Kwa anawafundisha mwenendo wa msamaha kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Alivyowasamehe ninyi. Hajasema atakavyowasamehe ninyi kila mnavyochemka. Alivyowasamehe ninyi. Sawa eh? Angalia kwenye Warumi 4:7. Warumi 4:7. Anasemaje? Heri waliosamehewa makosa yao. Kwa kuna watu ambao wanaitwa waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Kwenye mstari wa 8 anasemaje? Heri wale ambao Bwana hawahesabii dhambi. Hebu soma 8. Warumi 8. 4:8 Warumi. Soma kwa sauti.
Warumi 4:8.
Warumi 4:8.
Warumi 4:8 inasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Umeona hamuhesabii. Maana yake does not put into account his sin. Sio mtu asiyekosea. Usingempa nini? Baraka ya kutohesabiwa dhambi. Kumbuka tunadili na ile neno semaje? Kwa mfano wasemaje? Mungu hana kumbukumbu la dhambi. Sio brain damage. Sasa Mungu hawezi kusahau practically. Si ndio eh? Hawezi kujisahaulisha. Sasa maana yake nini? He will not put into account your sin. Ndo maana yake. Ina maana nikisema, ndo maana hata wewe unaposema samehe na kusahau, wewe mwenyewe unajua huwezi kusahau. Unless hujaumizwa vizuri. Haujakosewa vizuri. Kama umekosewa vizuri, you still remember it. Tena wakati mwingine unakutana na ule mtu, picha linakuja, boom, habari kamili. Lakini what really happens is, okay, I have watu wamenikosea. Lakini right now, I don't treat them as though they once sinned against me. Hiyo ndo practical way ya forgiveness. Ina maana, well, I remember mtu mmoja ambaye aliwahi kunifanyia madudu sana, alinitafuta anataka kazi na naona kabisa kuna sehemu ana qualify. Nikamwambia nitumie CV yako, nikamforwardia tu mtu mmoja. Akasema this is what I've been waiting for. Ah, huyu mtu ananifaa kabisa. Then akapata hiyo kazi. What is that? I did not treat a person kama vile yani adui mwombee njaa. Hii ndio nafasi ya kumbania, sema hey, msimpe nafasi. Umeelewa maana yake? Ina maana you are no longer treating the person according to his sin. That's the love of God. Ina maana Mungu hakuhesabii makosa yako. Na ndio maana hiyo ni kazi ya upendo wa Mungu. Ndio maana anafundisha kwenye sehemu kadhaa, kwenye Yakobo anasema na kwenye waraka wa Petro anasemaje? Love covers the multitude of sin. If God telling you to do something, it means that is his nature. Ina maana Mungu ana tabia ya kutohesabu maovu, kwa sababu akihesabu hakuna mtu ambaye anakamilika mbele zake. Na hiyo sio kwamba imeanzia kwenye nyaraka covering the multitude of sin. No. Hajaanzia pale. Alianzia wapi? Zaburi ya 130 iko wazi. Kama Bwana 3 na 4, kama Bwana wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uwe uogope. Pale neno uogope ni to be revered, to be worshipped. Si ndio? So the worship of God, unajua maana yake nini? Ni kwa sababu ya rehema zake katika kusamehe. Si ndio? Najua watu wengi wanamwabudu Mungu kwa sababu nyingi. Mungu asante kwa sababu uliniepusha hiyo ajali. That's not a bad thing. Lakini there is something permanent about it. So basically unaweza ukaepushwa ajali na ukafa tu siku moja. Tena unaweza ukafa kwa uzee. So, Mungu nakushukuru kwa sababu umenitunza uhai wangu, alafu kazeeka ukafa.
Lakini hata ukifa una uhakika your sins are forgiven. Sawa eh? Yeah. Nilikuwa naangalia clip moja, mtu alisema kwa kweli alikosa kosa kwenye ajali, gari lilipinduka mara kadhaa. Akasema nikajua nakufa. Akasema sio tu nimshukuru Mungu kwamba sikufa. Nimshukuru Mungu, yani nimshukuru Mungu kwamba sikufa kwa sababu nimegundua sikuwa tayari kufa. I was not prepared to die. I was not ready to die. Unajua maana yake nini? He was not sure where he will go. Hakujua atakwenda wapi kwa sababu hakujua anaenda. And what is required for upande wa pili mtu kuwa salama. Umeona eh? Sasa mtu ambaye hajapokea injili, nakwambia hana uhakika ataenda wapi akifa. Kwa hiyo ukikuta tu ndege kasema, "Wow, wow, jamani Yesu nisamehe, natubu dhambi zangu, natubu." Kwa nini wanatubu pale? Kwa sababu hana uhakika ataenda wapi akifa. Na practically hata wakifa baada ya kusema natubu hawaendi. Sababu neno natubu kwa maana yake nini? Nataja, nakiri. Kwani hata usipokiri hajui? Mimi ni mwenye dhambi sana. Mimi ni mwenye dhambi sana.
Yaani hajaamini bado.
Okay.
Ni phobia.
Hajaamini kusema mimi. Hiyo ni fear tu, lakini it's not faith. Faith is a product of understanding the love of God. It's not a product of understanding how dangerous Jehanamu is.
Yeah.
Sasa hata ameshikiwa bunduki yani.
Ni kama umeshikiwa bunduki. Yani which is what kwa hiyo maana yake hiyo ni imekuwa ni force by force, not by faith.
Yeah.
Not by faith. Ndio maana nikasema watu wengine wakiambiwa jehanamu haipo, hamtaona makanisani. So they really don't want to talk about the love of God. Sasa ukimkuta mtu ambaye ana hakika kwamba hatapoteza wokovu, ana uhakika kwamba ana upendo, Mungu amempenda, na bado akaenda uinjilisti, na bado anatenda matendo mema, that person has been transformed. Kuna Wakristo wengi, unajua injili ya kweli inakufree from trying. Kuna watu wengi wako makanisani kwa sababu either wanaamini kwenye following God there is a profit, ndio maana wengine hawataki persecution, au wanaamini in following God there is kuepushwa na jehanamu. Na hiyo wachungaji wengine wanakuwa kwenye roller coaster ya kwamba keep trying it because you are not very sure. Ndio maana wengine wanasemaje, wangapi wameokoka wananyanyua mikono, wangapi wanaokoka wataenda mbinguni wanashusha mikono. Lakini inategemea vipi? Kwa nini hauna kama wataenda mbinguni? Wamesema wameokoka. Umeokoka na nini sasa? Anasema inategemea. Inategemea nini? Siku ile nitakufaje? Kaambia kwa hiyo mwokozi wako sio Yesu, mwokozi wako nitakufaje. Kwa wanaamini ile kwenye ile moment, their savior is just at that moment, what they'll do there, not what Christ has done. Huyo mtu amwamini Yesu. Kwa sababu kama conviction yako na uhakika wako hautokani na alichokifanya Yesu, inategemea utafanya nini dakika za mwisho. Huyo mtu hamwamini Yesu, anaamini kwenye atakachokifanya. Iko straight tu. Kwa it is me, basically ni kuwa chini ya sheria tu. It is me paving your way. Na problem ni kwamba heaven is not a gift, is not a reward. It is a free gift received by faith. Kwa kama you are working for heaven, practically hutaenda. Kwa sababu hiyo sio requirement ya kwenda mbinguni. Hiyo sio requirement ya kufanyika mtoto wa Mungu. Requirement ya kufanyika mtoto wa Mungu ni kuamini. Yohana 1:12 asemaje? Nani asomee Yohana 1:12 kwa haraka?
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
12. Ehe. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Angalia, waliompokea. Kaelezea pale kupokea ni nini? Ehe.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ehe. Ni imani eh? Ndio wale waliaminio in his name.
Ya faith.
Mnakumbuka naye name eh? Onoma maana yake nini?
Ya
Authority, activity or work, alichokifanya, jina.
authority, capacity ya
Ehe. Anasemaje?
12 anasema waliozaliwa si kwa damu.
Ehe, ehe. Ehe. Si kwa damu, maana yake sio natural birth. Sio watu unajua kuna watu wengine wakifikiri tukizaa watoto wanakuwa Wakristo immediately. Na there is a strong discussion sasa hivi kwa maaskofu. Wanataka Wakristo waongeze idadi ya watoto kwa sababu Waislamu wanazaa sana, Ukristo utaisha. Akasema, what is this? Mtoto wangu David na Debra, they are not going to be Christian because nimewazaa mimi Mkristo. Au kwa sababu mwamini wakizaa watoto wanakuwa waamini.
Faith is God persuading people to receive his everlasting life. Persuasion. Ndio maana watoto wako lazima wahubirie Injili ili wawe Wakristo. Automatically hawawi Wakristo kwa sababu wamezaliwa na Wakristo. Na practically Gen Z wengi sasa hivi wanatafuta njia zao. They are trying a lot of things. Like, what is faith by the way? Na mitandao ina provide. Naona wako na simu siku hizi. Kwa ana search, let me try, maybe Islam is good, maybe Mormonism is good. Because we are not teaching them. Tunawapa dunia iwaonyeshe. Lakini the teaching of the Bible is by faith. Sio wanaozaliwa kwa mwili. Kwa mtu mmoja akaniuliza, sasa inakuwaje Waislamu wanazaliana sana? Tuzaliane hapa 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 hapa. Hatuwazai watendakazi kwenye huduma. Lakini the way to create God's children is preaching the gospel. Kwa imani. When they believe, they become God's children. Namba mbili, tunawatrain watu wawe watendakazi, wapokee ujasiri wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo Waislamu wakizaliana sana, wana become God's our field for mission. Kwa hiyo strategy ni ile ile. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. So whether they become 10 time Christian, we got more places to preach the gospel. Simply. Badala ya kujiombea ujasiri to face Waislamu waamini Injili, tunafanya nini? Tunaenda kufanya mambo ambayo hatuhitaji ujasiri. Tunafungiana chumbani, tuna manufacture watoto. Unaona bwana. Hiyo inahitaji ujasiri? Hapana, unahitaji tu, naomba niache kwa leo. Kwa hiyo vichekesho sana. That's not the Bible teaches. Na ndio maana kuna makanisa kwa sababu wana Wakristo wengi ambao wanaweza kuzaliana, hawaendi uinjilisti tena. Wakileta tu tunawafundisha, jamani, sisi imani yetu ni hii, tunawapiga wasiamini kitu kingine, wakikataa tunawakataa wasio watoto wetu. No, preach the gospel. Imani ya baba yako uishike, umekataa imani ya mama yako, unawalaani. Sababu hujawashawishi kama imani yako ni kweli. Wafundishe. Na waona majibu. Mimi kuna watoto wanauliza maswali hapa, nakuwa nasema siku zote. Mtoto mmoja aliuliza swali. Swali la msingi kabisa. Akasema kama Mungu anatupenda namna hiyo, kwa nini ameweka mti? Ameweka mti kwenye bustani ya Edeni. Si angeutoa tu mti? Wakristo hoi hoi, hawezi kujibu. Mtoto anasema basi let me try another religion because my father cannot answer. Na pastors wakiuliza pia hawezi kujibu. Acha mafundisho potofu. Jibu. Okay, kama Mungu anatupenda, kwa nini atupe shetani atujaribu tuanguke kwenye dhambi? Ndio si angemua shetani. Huwezi kujibu shetani nani na yuko wapi? Unabaki tu pale, nyamaza wewe, nyamaza. Sio nyamaza, sio shindwa. Toa jibu. Toa jibu. Mwingine akauliza, alisoma kitabu cha Ayubu. Akauliza, Mungu anatupenda sana. Kwa sababu tunawaambia watoto God is love. And that's the easy way to preach to kids. God is love, God is love. Okay, God is love. Thank you so much. Sit down. Now, question. Kwa nini Mungu aliongea? Kwa nini shetani alipoenda kwa Mungu, wakaongea na Mungu juu ya kumjaribu Ayubu, Mungu akamruhusu? Sasa unajua mtoto amesoma yale majipu na nini na umefundisha, unajua akili zao hazipendi mambo mazito mazito. Wanasoma majipu pale nini na nini. Wanaumia wanaposoma. Anauliza God is love. Haya majipu kwa nini amemwambia shetani akafanyia madufa? Kwa Mungu anaweza kama shetani alipiga sema God is not love. Wanasema nyamaza wewe. Sio nyamaza wewe. Tuliza. Unajua usipokuwa na majibu unaongeza volume. Yaani either utoe majibu au upandishe sauti. Kwa sababu kwenye kupandisha sauti unafanya nini? Unatuliza. Kwa sababu hauna majibu. It's not supposed to be so. Nikiwa Dodoma, ni mmoja alifanya uinjilisti, mmoja akauliza swali. Akauliza, inawezekana Biblia ina kasoro. Sasa, umeanzia huko. Sasa ngoja kwanza nimsikilize. Akasema Adamu alizaa watoto wangapi? Kwa sababu haiwezekani Kaini baada ya kukosea kumuua Habili akaondoka akaenda kuoa. Ina maana kuna watu wengine duniani kabla ya Adamu. Kind of makes sense. Kind of. Sijasema ina make sense. Kind of make sense. Uzuri moja ni maswali ambayo nimeshaya dismantle kitambo. Kwa nikamchorea tu timeline and how the Bible was written. Akaona wow, it makes sense. Kama Biblia ingeandika kila kitu ingekuwa ni kitabu likubwa.
Kwamba tungeandika kwamba Kaini alisubiri asioe miaka 200 akaenda kuoa baadaye, au alimuoa Abili miaka 600 baada ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Wakati huo mzee Adamu na Hawa walizaa watoto wengine wakatawanyika huku na huku na huku. Miaka 600 ni mingi sana. Unaona? Na watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 900. Kwa alienda huko lini? It was not written alienda lini, lakini alienda. Alioa lini? Haijaandikwa. Okay. Alipokuwa anawanda kwenye nchi haijaandikwa ni miaka mingapi. So kama tukitafuta timeline, Moses was not trying to write everything. Moses was trying to write the message of faith, not his story. Kwa ukitumia Biblia kama history, inaanza kumiss the link kwa sababu it's not writing everything. Moses was writing to the message that resemble or explain Christ. Akasema yeah, it makes sense. Nikamsomea mistari kadhaa akatulia. Lakini kama hujui pale unapandisha sauti. Unaongeza bezi. Unajua tunafikiri bezi ni mamlaka. Wakati generator ina sauti kubwa lakini haina nguvu. Inasukuma tu kanyumba kamoja.
Na inahitaji umeme
Na inahitaji umeme, inahitaji mpaka ujaze mafuta.
na mafuta.
Kuna gari zinakukia kwa speed zinakuwa na shwe. Isipokuwa Subaru. Subaru ni identity ya kelele. Ya pum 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 pum. Yeah, generator inakaa pale lakini haitembei. Lakini na sauti ya juu. Kwa hiyo tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo hii tulikuwa tunazungumza
Angalia simu.
waliosamehewa. Kwa kusamehewa, heri ambao Bwana hahesabu maovu yao. Au soma hiyo 8 tena. 4:8 Warumi. Kwa hiyo tumesema waliozaliwa sio kwa nyama, sio kwa damu. Basically kwa watoto wa Mungu ni waliozaliwa kwa imani. Ndio maana hata Paulo aliwaambia Wayahudi, ninyi baba yenu ni Ibilisi. Unajua straight anawaambia baba, ndio maana walimind. Sema tunamjua Ibrahim, anasema nyinyi hamwamini Ibrahim. Ibrahim aliniamini mimi. Anasema Ibrahim aliona siku yangu akashangilia, lakini nyinyi mnatafuta kuniua. Yohana 8:56. Kwa faith in Abraham is equal to our faith. It is in Christ. Lakini wao walikuwa ni pre-Christ na sisi ni after Christ came. Pre-resurrection, sisi ni post-resurrection. Lakini it's the same faith. Sasa hili jambo la msingi sana, waliositiriwa makosa yao na waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Alafu 8, heri mtu yule ambaye
4:8 inasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Kwa hiyo kutohesabiwa dhambi ni sawa sana kusamehewa dhambi. Maana yake God will not bring into account because Christ has taken it. He is not saying you cannot make a mistake. Practically, the reason ya kuandika kwenye haraka mojawapo ni kwa sababu Wakristo walikuwa na changamoto. That's why unasoma maelekezo mengi ya tabia na wanaitwa waamini. Ndio maana kwa mfano you read kwa mfano wa Efeso 4:28 anasemaje? Mwibaji hasiibe tena, bali atafute kazi halali apate kitu cha kumgawia mhitaji. Kwa ni maelekezo anatoa kwenye kanisa kwa sababu kuna changamoto kama hizo. Halikuwa andiko wasioamini. Anasema kwa mfano kwenye Wakolosai 3:13 na 14. Naweza kusoma quickly. Wakolosai 3:13 na 14. Colossians 3:13 na 14. Huo ni waraka mwingine ambao Paulo ameandika.
Wakolosai 3 ngapi?
13 na 14.
Wakolosai 3:13 inasema mkichukuliana na kusamehana.
Hebu naomba uanze 12.
12. Okay, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu.
Mmekuwa kwa tayari ni wateule wa Mungu.
Yes. Watakatifu wapendao,
Watakatifu wapendwa.
jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana.
Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi.
Na ninyi. Umeona? Mkichukuliana na kusameheana. Aha. Kwa hiyo anawapa maagizo hayo kwa sababu probably they might be walking in anger badala ya forgiveness. Actually hiyo amerudia kwenye hiyo Waefeso 4, Waefeso 4:31 na 32. Nyuma tu ya nani?
Waefeso
31 na 32.
4:31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira
Uchungu wote na ghadhabu. Angalia anawaambia waamini, Uchungu wote Na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Ukiwaambia mtu yaondoke, maana yake yapo. Yeah. Anasema should be removed from you. You are not supposed to be there. Maana yake unaambia jamani, wewe ni kiumbe kipya, you don't have to walk like that. Ehe, anasemaje?
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Pamoja na kila namna ya ubaya. Ehe.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane
Ehe. Ninyi kwa ninyi, ehe. Wenye huruma, ehe. Mkasameheane
kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
katika Kristo. Kwa msamaha wa Mungu ndio inawasaidia waamini wasamehe wengine kama Mungu alivyofanya. Ndio maana nikasema siku zote, ukifundisha vibaya msamaha wa Mungu umeharibu maamini. Kwa mfano namwambia mtu Mungu akusamehe mpaka umuombe msamaha. Hivi ni watu wangapi watamuomba msamaha? Do you know kuna watu practically they cannot say sorry?
Yeah, true.
Okay. Kama Mungu anasubiri useme sorry ya kusamehe, maana yake nini? Inabidi na sisi tusubiri mtu aseme sorry ndo tumsamehe. Kwa sababu sura ya 5 inaanzaje? Kwenye hiyo moja,
Sura ya 5. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwa mnaopendwa.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao. Neno followers maana yake mimic God. Be the mimic, those who mimic God. How does God forgive? Ukifundisha vibaya watu wanakuwa wabaya. Ndio maana tunapofundisha kwamba Mungu anasamehe na kusahau, tunawaempower waamini wamwige baba yao. Ukifundisha waamini kwamba Mungu ni mkatili, kwa nini wasiwe wakatili kama baba yao? Si ndio eh? Kwa sababu inabidi umuige Mungu. Kama Mungu anasema usiue naye mwenyewe anaua, inabidi ukopi tu kwa baba yako. Okay, Mungu atakuwa mnafiki akikwambia usiue alafu yeye anaua. Alafu anasema muigeni Mungu, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendao. Kama Mungu hawezi kusamehe mpaka aombe msamaha, inabidi ifanyike. Inabidi na sisi tusubiri, hujaomba msamaha, sikusamehe. Sawa. Hivyo nafikiri watu wote ambao wametukosea, ambao tunaishi nao vizuri tu, wametuomba msamaha?
No.
No. Practically no.
Tasubiri mpaka mwaka kesho.
Kuna watu wanajua wametukosea na wanajua wako sahihi mpaka kesho.
Mpaka mwakani, mpaka miaka 10.
Wanajua wako sahihi.
Wanajua.
Wanaona kama you deserve the pain they brought. What if you carry that? Kwa nini tunawaambia Wakristo ni mpaka waungame dhambi ndio Mungu awasamehe? Lakini we want to have a peaceful community by forgiving those who has not said sorry, because that God did. Kwani Yesu alikufa ili tuombe msamaha au alikufa kabla mwanadamu hajaomba chochote? Alikufa kabla mwanadamu. Tena kwenye Warumi 5:8 asemaje? Maana Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa sababu Kristo alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. We did not say sorry that he died. Mesema sorry, I'm providing for him. No, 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 no. He died. Na waliomuua, they were not even sorry. Aliyekuwa anasema anawasamehe ni Mungu. Ni Yesu anawasamehe kabla hajaomba msamaha. Kwa msamaha wa Mungu uko available. Wasamehe dhambi, hawajui walitendalo. So, okay, wale watakufa katika dhambi? Ndio. Kwa sababu Mungu amewanyima? No. Jesus even in the cross was still providing. Alipoletwa yule mtu mgonjwa, wakafungua dari pale, wakashusha. Alipomwona alisemaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zake. Did the guy say sorry? No. So God's forgiveness is readily available. Only people have to take it and consume it by faith. I take God's forgiveness. Yule mwanamke kwenye Luka nafikiri ngapi pale, ambapo alienda nyumbani kwa Simeoni akamfuta miguu ya Yesu. Simoni akasemaje? Angejua huyu mwanamke ni mwenye dhambi, angemkemea, angemwambia, no, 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 kama huyu angekuwa nabii. Yesu alisemaje? Alimwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Mwanamke akasema, naomba unisamehe. No. He just believed on who Jesus is. So even before the death and resurrection of Jesus, God's mercy was already available. God doesn't change. Kwa hiyo Mungu hajaanza kusamehe bure baada ya ufufuo wa Yesu. No. Ufufuo wa Yesu ni provision. Kufa na kufufuka Yesu ni provision for our forgiveness. But he has the compassion. Wakati Daudi anaimba nyimbo zake alikuwa akiimba, kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Unajua, kati ya maneno ambayo Wayahudi walitakiwa waone ni wema wa Mungu na fadhili zake za milele. Tena anaita fadhili zake za milele.
Alisemaje kwenye hiyo tuliposoma? Tena iweni wafadhili, kwa sababu Mungu ni ana fadhili za milele. Mkasameheane. Kwa fadhili za Mungu ni katika kusamehe milele. Fadhili zake ni za milele. Imejaa Zaburi. The first moment ambao hekalu lilijaa na utukufu, wana wa Asaf walikuwa wanaimba wimbo gani? Mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Hakuna hata kuhani aliyeweza kusave. Glory was so heavy. They were singing the goodness of God. Huo ndio wimbo walikuwa wanaimba. Now, I know you know that. They are singing, for your mercies endures forever. For your mercies endures forever. What does the mercy of God does? He forgives freely. Umeona eh? Kwa hiyo it's so important kuelewa how God forgives because it teaches us how we love. Aliposamehewa yule mwanamke asema amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa hiyo anapenda sana. Kwa hiyo ili Mungu aamshe upendo wako kwa watu wengine, inabidi akusamehe sana. Ndio maana Yesu wakati anamsaidia Simeoni alitumia mifano. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa 50, mwingine anadaiwa 500. Hawa akisamehewa, nani atampenda bwana wake sana? Akasema yule anayedaiwa vingi. Akasema huyu mwanamke mwenye dhambi nyingi amesamehewa, kwa hiyo anapenda sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kuamsha upendo kwako, anakusamehe sana, ili kila unapotaka kumhukumu Rosemary unasema mimi mwenyewe nilistahili hukumu, nimesamehewa sana. Anasema nimekusamehe hata kama hujaomba. I release. Kwa hiyo Mungu anakupa capacity ya kusamehe sana kwa sababu yeye mwenyewe amekusamehe sana. Kwa hiyo ukifundisha vibaya msamaha wa Mungu unamharibu Ivon namna atakavyomsamehe. Unaona? Kwa hiyo kama Mungu akusamehe, nitakusamehe ikiwa tu akiweka condition tayari inanyima nini? Inaharibu mwenendo wako na unakuwa conditional forgiver. Kwa understand huko kwenye hiyo Waefeso 4:31 32 na kwenye Wakolosai 3:13 na 14 au 12 13 na 14, zote zinaonyesha ya kwamba tunasamehe kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kama it means ili tuige na tukue kumwelekea yeye, inabidi kwenye forgiveness Mungu awe the best of the standards. Si sawa? Ili sasa kila mtu hata ukijitahidi kusamehe uone bado you need more revelation to grow to forgive like God. Inaona? Ina maana namna Mungu anavyosamehe ni kubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu kati yetu mwenye uwezo wa kusamehe namna hiyo hapa. Ili mradi cha muhimu ni kwamba kila siku tunakuwa katika kusamehe kama nani? Mungu. Ukuaji wetu wa kusamehe ufikie nafasi ya Mungu. Kwa kama Mungu ni muhuni, ni ukizingua anakuzingua, niguse bahati mbaya nikulipue makusudi, inabidi Rosemary awe hivyo kama baba yake. Umeelewa? Kwa hiyo God is the standard of forgiveness. In fact, wakati sisi ni wenye dhambi, kikawaida sisi tunaadhibu wenye makosa, lakini Mungu badala ya kuadhibu wenye makosa alichukua makosa juu ya mwili wake mwenyewe. That's God's forgiveness. Hiyo is not human, that's godly. That's divine. Sisi tunajua kwenye mifumo yetu ya kibinadamu, kama makosa yapo unamwadhibu mwenye makosa, lakini kwa Mungu alichukua adhabu mwenyewe, akachukua mwili, akafanyika mwana, akafa kama mwenye makosa kwa ajili ya makosa yetu. That's God's forgiveness. Kwa hiyo sisi tunafundishwaga hivi, samehe ili uwe na amani. Mungu alihitaji amani gani? Hakusamehe kwa sababu alikuwa nisipowasamehe nitakufa na pressure mimi. Wanadamu kila siku wanazingua. Yaani wakati na deal na huyu, huyu kazingua, Marekani wanazingua, Tanzania wamezingua. Jamani nitakufa na pressure, na wasamehe. Mungu hakuwa na pressure alipokuwa anasamehe. Kwa nini? Ndio maana msamaha wa Mungu unaitwa ukombozi. Tunafundishwaga vibaya msamaha na inspirational speakers. Tunaambiwa hivi, msamehe ule uwe na amani. Na kuna kamfano kajinga sana kanatumikaga. Kanaitwa hivi, if you don't forgive, it is like a cat drinking the rat, nani, sumu ya, ni sawa na paka kunywa sumu ya, ni sawa na, sio paka, ni sawa na unywe sumu ya panya ili umtishie panya. Kwa anaambiwa hivi, forgiveness is for you. That's not God's forgiveness. God did not forgive For himself. He forgive because you are the one in trouble. Na ndio maana God's forgiveness I include to sorry for your sin. Tulisoma hapo. Ina include what? It doesn't also, it's not only pardon. Neno aphesis tuliangalia inahusiana na nini? The release from bondage. Is God in bondage? No. It is the forgiver, it's the forgiven who is in bondage. Ni msamehewa ndio kwenye shida. Na ndo maana neno linalofanana au linalokaribiana na msamaha aphesis ni apolutrosis, ambayo ni ukombozi. Tuliangalia pia. Ukombozi ni release effected by a payment of a ransom. Ransom ilikuwa ni kumfungulia Mungu awe huru. Fidia ilikuwa ni kwa ajili ya mfungwa. Kwa hiyo kwenye dhambi, atendaye dhambi ndio mfungwa, aliyekukosea ndio mfungwa, sio wewe. Kwa unapomsamehe unamrelease yule. Ujinga wa dini na mambo mengine unafundisha kwamba unaposamehe unajirelease wewe, you are not in bondage anyhow. So unaposamehe you are releasing that one, na ndo maana bado unaendelea kumtendea kana kwamba hajakukosea. Kuna opportunities zikija, kwa sababu you are free, we hauna shida. Unapomsamehe yule, anapoona ile freedom ulionayo kusamehe, anaanza kuwa free. Do you know kuna watu ukiwasamehe namna walivyokukosea wanashangaa how is it possible?
True, I experienced that.
Yeah, wanashangaa how is it possible ya kwamba mambo yote niliyokufanyia you are still doing like that. Si ndio eh? Ndio maana how is it possible with all our sin God still gave us eternal life freely? Kwa hiyo we are not trying to free ourselves by forgiving others. We have freedom in Christ, but we are freeing them. Wakiona ile nuru, they may ask, how did you guys forgive? So we are shining the light to them because we don't have darkness. And God is light and he gave us light. We are in light, so we give light. So tunasamehe kwa free wale. Never think a believer is in bondage if you don't forgive. No, no, we are not in bondage. We are free. We are free. We are setting them free. Kwa hiyo hatuna msamaha ambao ni selfish. Tunasamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kama Mungu, pattern ya baba yetu. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa that's very important. Ndio maana Paulo ameandika hivyo kwenye Waefeso, akaandika kwenye Wakolosai sehemu kadhaa. Kwa tunao msamaha. Labda tuende kwenye Wakolosai hiyo 1:13 na 14. Tunao msamaha. 1:13 na 14. Colossians 1:13 and 14.
Nasema naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Do you know kwa nini msamaha wa dhambi unahusiana na nguvu za giza?
akatuhamisha.
Kwa sababu the only qualification the devil has to torment us is sin. Kwa hiyo how do you deal with the devil? Deal with the weapon he uses, which is sin. Ndio maana hakuna mtu anayeteseka duniani kama mtu mwenye condemnation. Kwa sababu shetani ndo uwanja wake wa kutembelea. Condemnation is a place where the devil works better. Kwa sababu kwanza shetani hakuonyeshi kwamba una shida na yeye, anakuonyesha kwamba una shida na Mungu, ili uone ya kwamba you are not protected. Alafu then anatumia hiyo gate kuingia. Sio kama umeelewa? Nimesema the devil use condemnation to harm people. Kwa sababu God is our refuge. If you think if I make a mistake, kwa mfano naambiaga Wakristo, if you make a mistake, it is between you and God. It's a family affair. It's a family thing. Lakini shetani anachokifanya, anataka ukikosea uwe condemned. Ukiwa condemned, kwanza ana feel God is against you right now and God is far away. And then anatumia hiyo kukutorture, anakuleta anakuwa kwenye isolation, unaanza kufeel God is away and then he start beating. Badala ya kuwa una ujasiri wa kukemea kwa sababu unafikiri ni Mungu anakushughulikia, kumbe yeye ndiye anafanya kazi. Hiyo ndio deception. Kwa kuna Wakristo wengi wakiumwa wanajua ni kwa sababu nimekosea. And that's not the preaching of the gospel. Hiyo ni preaching ambayo dini zingine zinafundisha. I know kuna dini zinahubiri ya kwamba ukiumwa ni ibada. Ni Mungu anashughulika na dhambi zako, anakupunguzia kwenye kiama ili usipate dhambi kubwa.
So kuna watu wakiumwa wanafikiri ni Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo ukiumwa kila saa ni Mungu anadili na dhambi zako duniani ili usiende jehanamu, uende ahera. That's the preaching where even Christian believe that. Mwingine anaamini akiumwa ni Mungu anataka ajifunze uvumilivu, which is not true. Wewe mwenyewe ambao unajua Mungu ni mwema kuliko wewe, mtoto wako huwezi kumweka, nataka ujifunze kuvumilia, weka mtoto kwenye moto mkono. Unaona mwanangu, nataka ukomae. Anasema yani umeona sasa, nataka ujue uvumilivu namna hiyo. Unaweza God uses his word to teach us uvumilivu. He uses instruction. Paideia. God uses instruction to raise us. His word. Sio mateso. Sio mateso. Now, naye alitoka katika nguvu za giza. Dealing with sin ni kumuondoa mtu katika nguvu za giza. I have experience of some things like kuna watu makanisani wanaanguka kila siku mapepo kwa sababu hawajafundishwa forgiveness of sin. I know for sure baada ya watu wengi kujua wamesamehewa dhambi waliacha kuanguka makanisani. Hata kama hawaji kanisani kwetu. Wakaanza kusimama kama milima Sayuni kwenye ibada. Ilikuwa tukisema nguvu za Mungu ziko hapa, wako chini tayari kwa sababu wanafikiri nguvu za Mungu they are against them. Hivi jamani, nikisikia nguvu za Mungu ziko hapa, sina furaha, nasema wow, angalau uondoke na ugonjwa wangu. Like kuna Wakristo wakisema jamani, umewahi kuona kwenye praise and worship? Hallelujah. Praise leader pale, uwepo wa Mungu uko hapa. Watu wanaanza kulia machozi. Unalia nini? Uwepo wa Mungu hapa. Hallelujah. You rejoice. Kwa sababu the presence of God brings joy. Mwandishi wa Zaburi anasema kabisa hivyo. In the presence of God there is fullness of joy. Wanalia nini? Nasema, na mtu akiwa na sin conscious, yani anasema, shetani anamletea mikanda mizima mpaka walizofanya shule ya msingi. Wewe waambie tu uwepo wa Mungu uko hapa. There is a vivid presence of God, tangible presence. Wakristo wanaanza kumwaga machozi. Najitakasa dhambi zangu zote. What do they know? Condemnation. Jamani, whenever there is a tangible presence of God, that's a joyful moment. That's a place to flow. Hallelujah. That's a place to speak things to happen. That's a place to reign with God. Sijui kama maana uwepo wa Mungu upo ndani yetu, but it can only be physically tangible. You can feel it. Si ndio eh? Sijui kama unaelewa eh? Yeah, kuna atmosphere. Yeah, kuna atmosphere. Sasa hizo atmosphere zikitengenezwa katika ibada, oh, machozi. Machozi. Wanakuwa convicted of sin. Kwa nini? It has never been taken by Christ. They are trying to clear themselves. Conscience imejaa dhambi. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Akatoa
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la. Kuna kuhamishwa eh? Ambaye katika yeye huyo Kristo tuna ukombozi. Nakumbuka apolutrosis eh? Yaani msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi na ukombozi zote ni transactional. Is to take from one place to another in the safe place which is in Christ. Kwa hiyo kwenye Wakolosai 2:13, ngoja some na hapa. Nimegundua sijaanza
Wakolosai. Hujaanza somo la leo.
somo la leo. Yeah, lakini ni muhimu. Kwa sababu nafikiri kuna vitu nilikuwa nimeviacha wiki iliyopita, nataka nimalizie nianze somo la leo. Hili ndio somo la leo. Haleluya.
Oh, glory.
Nafikiri kuwahi sio jambo zuri kuliko kuacha mambo ya msingi. Au mnaonaje? Yeah. I really appreciate watu kuelewa kuliko kuwahi. Tumeokoka, hatukimbilii kwenda mbinguni. Sema hivi, unajua tusipomaliza somo la leo, Yesu anaweza akaja kesho. You only worry about that if you have never received salvation. Si ndio? Tunasoma sasa hivi tukue kiroho, sio tuokoke zaidi. Si ndio?
Yeah.
Yeah. Tunajua ametuokoa katika Kristo. Ehe, asemaje? Ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu. Actually kutotahiriwa hapa ni figurative eh? Kwa Yahudi ni sinfulness. Si ndio eh? Sawa. Tohara ni lugha ya picha. Sawa? Yeah. Kutotahiriwa hapa ni hali ya kuwa na dhambi.
Kutokuamini.
Kutotahiriwa, kutokuamini basically, ambayo ni hali ya kuwa na dhambi. Si unajua imani ndio inatoa dhambi. Yeah, aliwafanya hai pamoja naye, angalia, aliwafanya hai pamoja na Kristo akiisha kutusamehe makosa yote. Mangapi?
Yote.
Mangapi?
Yote.
Hiyo ni Biblia hiyo. Akisha kusamehe makosa yote. Kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe. Sawa, futa hapo neno yote.
Angalia kwenye Wakolosai 1:13. Ene. Fungua tu moja yoyote. Wewe fungua Amplified, mimi nitafungua hii nyingine. Tutarudi tu hapo. Wakolosai 1:15. Tuanze 15 pale. Colossians 1:15. Mbona Wakolosai wamepotea? 1:15. Inasemaje?
1:15. He is the exact living image, the essential manifestation of the unseen God, the invisible representation of the invisible, the firstborn, the preeminent one, the sovereign, and the originator of all creation.
Huyo ni Yesu anazungumzia ujue. Sababu juu amesema hivi, katika yeye tunao msamaha wa dhambi, iwe Yesu Kristo. Akasema who is, ngoja nisome King James, who is the image, image maana yake the exact representation of the invisible God. Is God a spirit? Yes. How do we know him? He has to take a body to clear ufahamu wetu juu ya Mungu. Kwa kama nilikuwa nateseka kumjua Mungu, kwa Wayahudi ilikuwa rahisi. Ndio maana essence ya Emmanuel, God among men. He is the exact representation of God. Soma tena King James, nani Amplified.
He is the exact living image.
Exact living image.
Manake the essential manifestation of the unseen God.
Essential manifestation of the unseen God. So God who was not visible become visible in Christ.
The visible.
Kwa kama mtu amjui Mungu, akimwona Yesu, search yake ya Mungu inatakiwa iishe pale. Kwa kama nateseka kujua tabia ya Mungu, I just have to look at Christ. Kwa hiyo nikiuliza what will God do is equal to what will Jesus do. Kwa WWJD equals to WWGD. Kwa kama na question of how God will do to me, if I see Jesus, I said I finish the search. Sio kama umeelewa, eh? Naomba usome 19.
Okay.
19.
For it pleased the Father
It pleased the Father
for all the fullness of deity, the sum total of his essence
for all the fullness of deity, the sum total of his essence,
and all his perfection, powers and attributes, to dwell permanently
and all his perfection, powers and attributes, to dwell permanently in him the Son.
in him, the Son. And through verse 20 niende.
That's 19 tuishie tu kwanza. Maana yake everything about God was in Christ bodily. Kwa hiyo actually God came in the world and people touched him. Naomba nikuulize, if God does not kill anybody in Jerusalem, he is not in the business of killing. Because the Son presented the Father as his complete image, complete representation, the fullness of his deity. Kwa Mungu kumbe ni mpole, ndugu zangu. Mungu ni mvumilivu. Mungu ana upendo. Mungu alijitoa kwa ajili yetu. That's what we have seen in Christ. Sio kama unaelewa mpaka hapo, eh? So that's how it works. Twende kwenye Waebrania wetu. Kwa Waebrania inafundisha nini sasa? To bring people to see the light of God in Christ. Kwa akafananisha na wazee, the complete revelation iko ndani ya Yesu. Chini akaanza na malaika na Yesu, asema malaika ni watumishi, Yesu ni mwana katika nyumba ya Baba. Musa ni mtumishi, alafu akaenda na Musa tena sura ya pili, akaja na Musa akamuuplift Jesus. Kwa sababu naongea na Wayahudi, wanampenda Musa, wanamuelewa, lakini hawafikiri wanamuelewa. Anasema Musa ni mtumishi katika nyumba ya Mungu. Yesu ni nini? Mwana, the owner of everything. Akamleta Haruni. Akasema Haruni na Yesu, Yesu ni super. Na akaonyesha superiority ya Yesu. Akaenda kwenye dhabihu zile, tumeweza dhabihu hapa kusoma tu. Za wanyama haziondoi dhambi, lakini Yesu anaondoa. Unaona combination, eh? Kwa akaja huku akaonyesha nafasi ya Yesu. 12 akasemaje? Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Basi tutupilie mbali mzigo tu. Mzigo ni nini? Watu wanafikiri dhambi hapa, mzigo na dhambi tuzingae upesi, wanafikiri ni uwizi. Hakuwa anazungumza vitu kama hivyo. Mzigo na dhambi tuzingae upesi maana yake nini? Sheria. The thing they hold behind Christ, ambayo iko kwenye sura ya kwanza mpaka ya 12. Jamani, it is by faith. So it is unbelief here or every other thing they hold above Christ is sin. Ni mzigo nao kwa Wayahudi, ni mzigo nao wazinga upesi, kwa sababu they still have the law, they still have the temples, they have makondoo, they have the efa, unga, sijui nini, they have that. Umeona eh? Ndio maana akasema mtafakarini sana Yesu Kristo, si ndio eh? Akasema looking unto Jesus. Kwa focus ni Christ, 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 Christ. Kwa hiyo sasa akaanza kusema hapa mwana kurudi. Huyu nani alikuwa anarudiwa hapa? Wayahudi. Kurudiwa wamwelekee wapi? Kristo. Sawa. Well, that's the training to point them to Christ. Ndio maana tulisoma kwenye Wagalatia anazungumza kwamba Wayahudi kabla ya kuja Kristo walikuwa under a guardian, which is the law. But when Christ come, which is the end of the law, we are no longer under the guardian. Hatuko tena chini ya nani? Kiongozi. But tumefika kwa nani? Kwa Kristo. Kwa ni ku bring the Jews to Christ as their message. Sasa how does he use that? In fact, kuna mstari ambao umenukuliwa hapa umekuwa added ambao hauko kwenye sehemu iliyonukuliwa. Kwa mfano, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Hiyo ni perfect. Kurudiwa ni kuelekezwa. Sababu neno kurudi pale ni kufundisha, ni kudirect, ni kuinstruct, ni correct, which is not necessarily beating. Lakini mstari kipengele mstari wa 6 kipengele kingine nasemaje? Naye humpiga kila mwana amkubalie. Neno humpiga pale ni very strong beating, ni scourging Kiingereza. Kuscourge ni kama Yesu alipokuwa anapigwa mijeledi. That practically is not the action of God. Why was this added? Swali la kwanza ni kujua kwamba unaposoma nyaraka unasoma Old Testament interpretation. It makes sense, eh? Kwa sababu hawa mwandishi wa Ibrania hapa alikuwa anachambua Mwanzo mpaka Malaki. Swali la kujiuliza, hii habari ameitoa wapi? Tuone kama alikopi vizuri. Mama anatafuta cross reference. Nitafutie kwenye cross reference hii Waebrania 12 mstari wa 5 na 6 ameutoa wapi?
Waebrania 12
Proverbs 3
Proverbs 3, 11
11.
na Ayubu.
and 12.
Yes. Yeah, exactly.
Yeah, twende tu kwanza hiyo kwenye Proverbs. Proverbs iko straight. Kuna ile reference zinazofanania. 3:11. Nenda huko, mimi nitakuwa nasoma hapo, utakuwa nasomea huko. Tuone kama mwandishi alikopi vizuri. Sawa eh?
Sawa.
Sawa, nani anasomea?
Sawa, hata mimi.
Wewe una English eh? Sawa.
Some Kiswahili.
Ngoja asome Kiswahili.
Ngoja nisome Kiswahili.
Mimi nitakuwa nasoma, tutakuwa tunatembea tuone kipi kilitangulia kati ya Waebrania. This is a part of Bible study. Have never be afraid to look like that. Kipi kilitangulia kati ya Waebrania na Proverbs? Okay. Anayefundisha Waebrania alitoa wapi? Proverbs. Twende.
Okay. Mithali 3:11 anasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana.
Naomba nisome hii alivyotumia. Mwanangu, usidharau marudia ya Bwana. Sawa na kurudiwa na Bwana eh?
Alafu wala usione ni taabu kurudiwa naye.
Wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Oh, yeah.
Sawa? Twende.
Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi.
Na maana hii ni paraphrasing eh? Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Inaendelea.
Yeah.
Nukta.
Kama vile baba mwanaye ampendezaye. 12
Kama vile baba mwanaye hampendezaye.
12 hiyo? 13.
Imeisha pale. Hiyo kitu kingine hapo inazungumziwa.
Imeisha hapo hiyo.
Okay, naomba unitafutie neno naye humpiga kila mwana amkubalie.
Kwenye nini?
Hapo aliponukuliwa.
Okay.
Amesema naye humpiga kila mwana amkubalie.
Kwa Bwana mpendaye.
Humrudi. Okay. Naomba tuende Kigiriki cha neno humrudi. Sawa eh? Kigiriki nasaidia kidogo.
Umrudi. Kurudiwa. Naomba nikusomee neno for the whom the Lord loves chastens. Naomba nisome neno chasten pale. Ni neno la Kigiriki paideuo. Naomba nisome tafsiri za hapa. To train children. Ngoja niwaonyeshe.
Change.
Paideuo. Maana ya kwanza ni to train children. Tuone your strong definition. To train up a child, that is to educate. Is it necessary to educate by beating?
Instructions.
How do you train a child? Ni makofi kila siku asubuhi.
Ndio wanakuwa sugu.
Na ndo maana ukiangalia haya maneno aliyotumia kuna learn, was learned, taught, chasten, chasten, may learn, instruct, teach, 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 chasten. Zote maana yake ni nini? Paideuo. Si ndio? Kwa hiyo ni discipline na punishment is not necessarily to be deadly. Sawa, eh? It's not necessarily to be deadly. Na ndo maana that's the way we treat our kids. Sawa? Sawa? Ni paideuo. Paideuo. Now, if you know the nature of God, you know what is the right information to do. Kwa sababu, ngoja nikuonyeshe kwenye kitu hapa. Positive thing, kwa sababu ametaja the one that the Lord loves.
Yeah.
Okay, kwenye practice of love, love does not do anyone's harm. Hiyo ni kwenye nini? Kwenye 1 Corinthians chapter 13. Si unajua hiyo? Upendo haumtendei mtu yeyote ubaya. Kwa maana yake, the love of God does not destroy. Sawa? Kwa sababu Yesu alikuwa scourged na akapelekwa msalabani. Actually, kama mwamini akiwa scourged, then Yesu haikuwa na maana ya kuwa scourged. Kwa sababu unajua hizo scourging zilikuwa za kwako, eh? You are the one who was supposed to pay for that. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba hatuoni akinukua kwamba amkubalie umpiga. So neno scourge is very strong. Sasa ukiangalia neno scourge, matumizi ya neno scourge, tuangalie neno matumizi ya neno scourge. Nani anatumia neno he whip? Unajua whip, eh? Ambayo kwenye matumizi yote hiyo whip, ukiachana hiyo Ibrania 12:6, zote zimetumika kwenye vitabu vinne vya Injili concerning mateso ya Yesu.
Kuchapa.
Mathayo 10:17 inasemaje? Imetumika mara 7. Mathayo, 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 Marko, Luka, alafu Yohana, Waebrania 12:6. Zimefika 7. Mathayo 10:17, Mathayo 20:19, Mathayo 23:34, Marko 10:34, Luka 18:33, Yohana 19:1 na Waebrania 12:6. Ni 7, eh? Ni 7. Moja tu imetoka kwenye nyaraka. Kwa hata ukitumia the law of first mention, nyaraka zinagoma kama instruction ya mambo ya kuwatendea waamini. Sababu iko sehemu moja tu. Sehemu zote zingine zitatajwa ametendewa Yesu. Tunaweza kusoma moja baada ya nyingine kwa haraka. Okay, kwa hiyo 10:17 asemaje? But beware of men, for they will deliver you up to the council and they will whip you in their synagogue. Hapo tayari imetajwa watu kwenye masinagogi watawapiga wanafunzi. Whip, scourge pale ni neno mastigo. Sio mastigo ya Kiingereza, M A S T I G O O, mastigo. Alafu ikaja kwenye Mathayo 20:19, and they shall deliver him, Jesus, To Gentiles to mock and to whip and to crucify him, and the third day he shall rise again. To whip must go. Alafu tunaenda wapi? Marko 10:34. And they shall mock him. Angalia inavyoambatana, eh? Mock him and shall whip him and shall spit on him, whip him, hiyo ndo must go. Spit on him and shall kill him, and the third day he shall rise again. Yesu huyo. Kuna kuwa whipped. Na hiyo sio mchezo. Sasa kama Bwana ampendaye anamwhip mtoto. Okay, Marko 10:34. Luka 18:33. And they shall whip him and put him to death, and the third day shall rise again. Whip, yes. Yohana 19:1. Then Pilate therefore took Jesus and scourged him. Hiyo neno pena must go. Alafu tunakuja kwenye Waebrania 12:6. Every son whom he receives. Asema, for whom the Lord loves, he chastens and whip. That's not what God does. Sawa, eh? Tumeelewana mpaka hapo, eh? Yeah, so God does not use magonjwa to train believers. Why? Because he uses instruction from his word. Kingine ni kwamba tunajua anayetumia ubaya ni Ibilisi. Kwenye Mathayo 10:38, tumalizie hapo Mathayo 10:38. Alafu we close here. Fungua Mathayo 10:38. Matthew 10. Tunajua Jesus in the flesh is God at work, eh? Ni Mungu katika akitenda kazi duniani. 10:38. Talking about Jesus asemaje?
10:38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake.
Hiyo sio 10, sio, ni Matendo 10:38.
Mathayo. Sorry.
Msalaba tena.
Matendo 10.
10:38 asemaje?
Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu,
Habari za Yesu wa Nazareth. Umeona, eh? Roho Mtakatifu ni wa Mungu, si ndio? Eh? Nguvu ni za Mungu, eh?
naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Akitenda kazi mbaya, akitenda kazi njema, Walioonewa na Ibilisi. Kwa magonjwa ni uonevu wa nani? Ibilisi.
Ibilisi.
Maana Mungu alikuwa pamoja naye. So the presence of God provide healing, it doesn't provide sickness. So kama ngoja niulize sasa. Sasa kama mtumishi tuseme mfano kwamba Mungu ametumia ugonjwa kuniponya. Karama ya uponyaji kuninyoosha. Unajuaje sasa Mungu anatumia nini sasa hivi? Sasa hivi ya Mungu ananifundisha au sasa hivi ni Ibilisi ananiataka. Unajuaje? Huwezi kuona hiyo. Okay, kwa sababu unaweza ukaogopa hata kukemea, kwa sababu unaweza kusema sije nikapingana na kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Kwa sasa gift of healing inaacha kuoperate. Kwa hiyo unaanza kuomba. Ndio maana watu wengine kwa sababu hii confusion wanasema Mungu, inawezekana ni mapenzi yako. Kwa hawezi kukemea. Uliza kwanza kama ni mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu ndio ufanye nini? Ndio uache. Okay, sasa kuna mtu alikuwa anaamini Mungu anamnyoosha kwa ugonjwa alafu ukamuua. Okay, anakuwa amejifunza nini? Anajifunza namna ya kufa kirahisi.
Sikashakufa.
Sio kufa. Yeah. So I am the God that healeth thee. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Yeah. Kwa hiyo sasa maelekezo ni kwa kutumia nini? Neno la Mungu. Instruction is by the word of God. God uses paideuo kama namna ya kutrain watu. Kwa nini? Kwa sababu hata kwenye na mistari mingi hapa nafikiri kuna series nimefundisha hivi. Labda kwenye Timotheo wa pili 3:15, labda nimalize hapa. Timotheo wa pili 3:15.
Timotheo wa pili 3:15.
3:15. Yes.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Umeona, eh? Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Na Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha
Ehe. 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 Yaweza kukuhekimisha eh?
hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Mhm. Sawa. Ehe, tuende kila andiko.
Na kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki.
Ehe. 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 Mbona adabu eh? Naomba kuadabisha pale katika haki.
Katika haki.
Kwa neno la Mungu linaweza kuadabisha. Sasa naomba ubonyeze Kigiriki cha neno kuadabisha pale. Ni nomino ya neno paideuo, inaitwa paideia.
Pa.
Paideia. Do, Kigiriki lazima tujue tu, hakuna namna. Tukiatana na must go, tutaenda kwenye paideia. Sawa eh? Ni paideia. Hilo neno paideia iliyo kwenye mstari wa 16 ndio imetumia instruction, ambayo ukicheki kwenye maana yake ni nini? Ni tutorage. Actually, ukianza kusoma kuanzia juu anasemaje? Hilo neno paideia kwenye the Sword Bible inasema a wall training and education of children. A wall training and education of children. Namba 2, whatever in adults also cultivate the soul, especially correcting mistake and curbing passions. Kwa ni maongozi ya neno la Mungu kabisa. Ndio maana kwenye strong definition tunatumia neno tutorage ambayo ni kufundisha eh? That is education training by implication disciplinary correction, chastening, instruction to nurture. Ndio maana inatumika neno nurture pia in the same sense. Kwa it's not using hard training. Sio kudestroy. Sio kudestroy. Kwa mfano ukimpiga mtoto na umfundishi chochote, ukamchapa tu, chapa tu, mwelekezi, anakuwa unamkunguta tu. In fact kuna wakati tukiwa shule ya msingi kuna watu walikuwa wanapigwa wamesha mpaka wamekuwa sugu. Kuna wale wadada wanakuaga wembamba. Hata wanene pia. Wakienda hivi anasema mwalimu akaambia, yaani akipigwa anatikisika hivi. Mwalimu tap tap tap, mwalimu anasema wewe mtu unanifanya hivyo? Mwalimu anapiga mpaka fimbo zinaisha, anachoka. Anaenda kukaa. Kesho anachelewa tena. Mwalimu. That's not training. That's not training. Do you know the perfect training will start from the mind? Yeah, perfect training. Ndo maana hata toba ni change in mind. Change in mind. Kwa training should start from the word, the instruction, the education. Yeah. Yeah. Na iko practice kwenye Waefeso 4:11. Kazi ya wale watu ni wale waliotajwa pale. Na alitoa wengine kwa mitume, kwa kusudi kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke. Alafu anasemaje? Ili wote tumfanie Kristo. Anasema wanafundisha nini? Kwa kumjua sana mwana wa Mungu. Kwa revelation of Christ is what produces the development in the believer. Yeah. Sio magonjwa. Revelation of Christ. Because as he is, so are we. So if every time we get the revelation of who we are, we know who we are and we walk like him. That's very important. Because it's training doctrinally. By the way, kama mtu yuko kwenye mafundisho mazuri ya neno la Mungu ambayo iko coupled na prayer na instruction kwa watu wanaojua neno la Mungu, huyu mtu atabadilika na ataanza kuongezeka kwenye ufahamu wake na mwenendo wake. That's how it works. Yeah. Tunaweza tukaishia hapa kwa leo. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba neno hili linaendelea kutujenga, kutuimarisha na kutufanya tuwe bora katika mwenendo wetu wa kila siku. Tuwe watu walioimarika katika fahamu zetu, tuweze kuenenda sawasawa neno lako, kutenda kwetu kila wakati, pamoja na kukua katika ujasiri wa kuwafundisha wengine na kuwaelekeza, huku ufunuo wa kazi ya Yesu Kristo ukizidi kuwa halisi kwetu, iathiri mwenendo wetu na utendaji wetu katika tabia zetu za kila siku na katika huduma zetu, katika jina la Yesu. Hata tunapokutana tena, tunaamini kwamba tunatunzwa na kuhifadhiwa na nguvu zako. Tunalindwa na uharibifu wote uliopo duniani kwa sababu uko pamoja na sisi wakati wote, katika jina la Yesu, Amen. You guys are blessed. See you next Thursday.
Hai, naamini umekuwa na darasa bora kabisa kuwahi kutokea season hii kwenye episode hii njema. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane tena wiki ijayo. Barikiwa.